Wenyewe. Haya basi tusikilize Mheshimiwa Jakaya. Niliwa alafu tamalizia na Magufuli. Hapo vipi? Sharifu oye! Sharifu oye! Haya, tunasikiliza sauti ya Mheshimiwa mstaafu alafu tutamalizia na Magufuli, sio? Tumsikilize Mheshimiwa Jakaya.
Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Waheshimiwa viongozi mbalimbali, leo nilikuwa Msoga, nilipata wasaa huu kutoka kwa kijana wangu Sheikh Sharifu Firdaus, na mimi amenistukiza, nilikuwa nije na mama yenu hapa, lakini kwa sababu nikasema sisi Waislamu tunaruhusiwa kuoa wanawake wanne na mama yenu yuko mmoja, nikiongozana naye tutabaniana mengi. Kwa hiyo nilipokuja huku inawezekana kwamba nikaondoka na mwingine nikatimiza sunna ya Mtume. Mtume we. Kwa hiyo nashukuru sana, niwaambie tu kwamba dua hizi zinasaidia katika sehemu mbalimbali. Hata sisi viongozi tunajua serikali yetu haina dini, lakini tunapopata uongozi tunaapishwa kwa misaafu na Bible, na haya ndio matunda mazuri katika taifa letu. Kwa hiyo sio mzungumzaji sana, wakati sio wa kwangu, niseme tu kwamba tuendelee kulinda amani ya Tanzania, tumuombee jemedari wetu Rais Samia Suluhu Hassan aweze Mungu kuweza kumpa afya njema na afanye vizuri. Samia we! Samia safi! Kazi na utu, tunasonga mbele. Asante sana.
Na huyu wa mwisho kabisa ni hayati John Pombe Joseph Magufuli. Tumsikilize.
Watanzania oye! Kisemvule oye!
Naomba kuchukua fursa hii kwanza kabisa, nilipata nafasi hii ya kukaribishwa na Sheikh Sharifu Firdaus, na mimi kibinafsi nimefurahi sana, lakini vile vile niwashukuru hata wakazi wa Kisemvule, mnafanya kazi vizuri kweli kweli,
Kisemvule oye!
na ndio maana nilipopata barua hii nikasema lazima nifike,
Hii ni ya kwangu. Sharifu oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimefurahi sana.
na nimewaona kina mama mpo hapa, kiukweli Mungu akawabariki sana.
Ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu muwe na hofu ya Mungu kweli kweli, kwa sababu katika taifa hili lina mafisadi wengi. Msipomuomba Mungu.
Aha. Kwa hiyo nawashukuru sana, hata mimi nimekuja leo hapa kupata dua.
Na mimi kabla sijaendelea,
Ningeomba yule msaidizi wa Sheikh Sharifu Firdausi yuko wapi? Hebu simama bwana, mpe maiki. Hebu sogea, hebu sogea hapa.
Naam, mheshimiwa. Asante mheshimiwa.
Sogea bwana. Wewe ndio msaidizi wake.
Ndio mheshimiwa.
Hichi kituo cha Sharifu Firdausi kimeanzishwa lini?
Mheshimiwa, na toka kimeanzishwa sawa mheshimiwa.
Nenda straight bwana.
Kisemvule oye!
Ehe, nakusikiliza.
Sasa kama mwaka wa 8 9 hivi mheshimiwa.
Sasa nashinda kukuelewa, mwaka wa 8 au wa 9?
Sasa
Mwaka wa 9, ndio. Na mnawasaidia watu vizuri.
tunasaidia sana sana mheshimiwa. Tunasaidia.
Waziri Ulega yuko wapi? Ulega oye! Haya, asanteni sana.
Sasa mimi nataka nikwambie jambo moja.
Ndio mheshimiwa.
Sawa? Wasaidieni watu
Sawa.
na Mungu atawabariki sana.
Sawa mheshimiwa.
Tunategemea sana viongozi wa dini, ninyi ndio msimame mbele.
Sawa mheshimiwa.
Mnapokuwa mnasimama mbele, hata sisi tunapata baraka.
Kweli
Hata viongozi wanashindwa kuiba kwa hofu ya Mungu.
kweli
Mkitutengenezea majambazi huko barabarani, yatashindwa kuwa na uchungu wa nchi yao.
kweli mheshimiwa. Kweli.
Kuna mwanafunzi, kuna mwalimu wa madrasa hapa? Hamna mwalimu wa madrasa? Na mimi nichukua fursa hii kuweza kuwashukuru sana wale wakina mama ambao mnapeleka watoto wenu madrasa.
Mungu akawabariki sana.
Kwa sababu ninachoamini, ukimtengenezea mazingira mazuri mtoto akiwa utotoni.
Atakuwa mtu mzuri sana. Wewe ndio mwalimu wa madrasa, unafundisha wapi?
Mpera.
Hebu mwacheni maiki.
Mpera.
Mpera. Kuna wanafunzi wangapi?
Na 80.
Wanafunzi 80.
Sheikh Sharifu, hebu njoo hapa. Tunamaliza hapa hapa ndugu zangu. Uongo ndugu zangu? Wewe ni mara ngapi kukutana na Sheikh Sharifu hapa?
Ni mara 9.
Mara 9. Ana wanafunzi 80. Unahitaji juzuu ngapi? Sema haraka.
Juzuu 100.
Juzuu 100 zitakushinda Sharifu.
Sharifu oye! Akuletee. Na mimi huyu Sharifu ni mtani wangu. Ole wake asilete. Haya, nenda bwana. Yule Kingo yuko wapi?
Property.
Kingo yuko wapi? Hebu njoo hapa. Nataka uniambie utanunulia mafuta wangapi leo hapa?
Kingo, habari yako?
Ndio mheshimiwa, salama kabisa.
Wewe nasikia unauza viwanja.
Kweli kabisa.
Umevipima?
Kabisa.
TRA walikuja kakagua.
Walikuja.
Eh?
Walikuja.
Anasema ukweli huyu. Mbona kama mnampendelea baada ya kusema kwamba nitanunulia mafuta?
Kuna yule mama Mkristo yule yuko wapi?
Hebu njoo hapa mama. Mama simama. Sogea mbele hapa mama yangu. Mimi huwa ninawapenda wakina mama. Alafu tena ni mweupe. Na sisi Wasukuma kwa wanawake weupe.
Simama hapo hapo mamangu. Chukua mic.
Umetoka wapi mama yangu? Sasa hakikisha huyu mama leo Sharifu si anatoa mafuta, si ndio?
Nataka huyu umnunulie yeye, asitumie fedha zake. Umenielewa? Na kwa sababu
Kingo umekuja hapa na nimekupromoti, hebu changia pato la taifa hapa hapa. Kingo oye! Kingo, mbona hela zako zimejikunja kunja? Kwa hiyo ndugu zangu, mama usiondoke, huyu hakikisha kwamba haya, nenda mama yangu.
Asante sana. Asante.
Mafuta yakitangazwa nunua hapa hapa. Haiwezekani nyiwe kina Kingo mko hapa mnauza ardhi, alafu wanakuja watu kutoka baa wanaachwa bila kununua mafuta.
Lazima mfanye kazi vizuri, sawa? Ulipe na kodi sasa.
Samia oye! Kisembura oye!
Nawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nawapenda sana wanawake wa Kiislamu, mnajistiri vizuri. Mungu akawabariki sana.
Kama ningekuwa na mimi nina uwezo wa kuongeza wawili watatu,
Na mimi ningekanza dua hivyo hivyo, lakini kwa sababu sisi Wakristo haturuhusiwi,
basi wale waliojaliwa
wachukue watunze kweli kweli.
na wasio wabaili. Ubaili oye! Kataa ubaili bwana. Asante kwa kunisikiliza.
Inshallah.
Amin. Tuseme la ilaha illallah. Ni raha si raha? Hela hela. Kama naweza. Tuseme la ilaha illallah. Inshallah.